Haleluya! Karibu tena katika siku nyingine njema yenye baraka na utukufu, ambapo tunakwenda kujifunza katika utenzi wa Hakika unaoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu unaosema anajua mambo yote. Haleluya! Somo zuri sana, anajua mambo yote. Na andiko la ufunguzi natoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 ambayo inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa. Yeye ni utimilifu wa maarifa yote. Nimeipenda sana hiyo. Ndiyo maana si ajabu kwamba Yesu alisema atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ni andiko tumelisoma hilo tulipo katika hapo mwanzo tulipoanza. Hivyo sio tu kuwa Roho Mtakatifu atakufundisha, bali pia anakumbusha juu ya mambo yote ambayo tayari ulishajua, mambo ambayo tayari alikwisha kufundisha. Hii inamaanisha kuwa hakuna uwezekano wowote wa wewe kupoteza taarifa ya mambo uliyofundishwa. Kwa hiyo huna haja ya kusema unajua nimeshaanza kuzeeka sasa hivi, kwa hiyo kumbukumbu sio nzuri, unajua uzee bwana. Hapana, ukiwa na Roho Mtakatifu hata ukiwa na miaka 80 kumbukumbu yako iko nzuri, njema, bora na ambayo inafanya vizuri. Mchungaji anaendelea kusema kunaweza kuwa na nyakati ambazo unajaribu kukumbuka jambo fulani. Inaweza kuwa ni kitu fulani ulichokihifadhi na kwa namna moja ama nyingine hukuweza kukumbuka ni wapi ulikihifadhi. Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha. Endapo utajikuta katika hali kama hiyo, usiseme nimesahau nilikiweka wapi au siwezi kumbuka ni wapi nilipokihifadhi. Daima jizoeze kujifunza kutokusema nimesahau. Badala yake sema nitakumbuka. Nitakumbuka. Amen. Mchungaji anaendelea kusema pindi unapokuwa unajaribu kukumbuka jambo fulani, wazo au taarifa au chochote kile, sema nitakumbuka, kwa sababu unatambua ya kuwa Roho Mtakatifu anakukumbusha. Ni sehemu ya huduma yake kukusaidia kukumbusha maarifa na taarifa katika roho yako na kuzileta taarifa hizo katika ufahamu wako pindi zinapohitajika. Kumbuka, wewe ni roho, unayo nafsi, unaishi katika mwili. Pamoja na Roho Mtakatifu, kamwe huwezi kutembea katika giza au hali ya kuchanganyikiwa kuhusu jambo liwalo lolote lile katika maisha. Kwa hiyo usije ukafikia sehemu na changamoto unasema bana, hili jambo linanichanganya kabisa, mimi nichanganyikiwa. Hapana, una Roho Mtakatifu, huwezi kuchanganyikiwa. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya. Kwa hakika hakuna mada au somo lolote lile ambalo Roho Mtakatifu ana upungufu wa maarifa ya jambo hilo. Hey, hii ni nzuri sana. Anajua kila kitu kuhusiana na Mungu, kila kitu kuhusiana na mambo ya asili, eh? Kwa Kiingereza tunasema nature. Anajua kila kitu kuhusiana na tehama, teknolojia, sheria, sayansi, historia, biashara, hisa, sayansi ya anga, kwa wale wanaopenda kusoma vitu vya NASA, mitindo, mapishi, internet na chochote kile unachoweza kukifikiri. Kama ulijaza Roho Mtakatifu, hebu hakikisha leo kabla somo halijaisha ujazwe na Roho Mtakatifu. Anaweza kukufundisha vizuri zaidi kuliko wakufunzi wa duniani kutoka katika vyuo vyote bora wakiwekwa pamoja. Na maana yeye ni mwalimu wa walimu.
Haleluya! Mchungaji anamalizia kwa kusema, kumbuka, alifanya kila kitu katika dunia. Anaweza kukirimia sehemu ya maarifa yake ambayo unahitaji ili kubadili ulimwengu wako kuwa mzuri zaidi. Yu radhi sana kushirikiana nawe kila kitu anachokijua endapo tu utamruhusu. Tambua na tumia fursa hii ya upendeleo ya huduma yake katika maisha yako, nawe utakuwa ni ngome ya maarifa na chemchemu ya ufumbuzi katika ulimwengu uliojaa giza, uhitaji na uliokosa maarifa. Mimi ni chemchemu ya ufumbuzi katika ulimwengu uliojaa giza, uhitaji na uliokosa maarifa. Haleluya! Wow. Basi naomba tufanye ukiri huu pamoja. Naomba unifuatishe. Sema, nina mwalimu bora katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Ananifundisha mambo yote na kunisababisha kutenda katika maarifa kamilifu na thabiti ya Mungu, maisha, asili na mambo yote. Mimi ni makao ya maarifa na chemichemi ya ufumbuzi katika ulimwengu wenye giza, uhitaji na usio na maarifa. Haleluya! Kwa maana hii huwezi kuwa kilaza darasani, huwezi kuwa mbumbumbu, huwezi kusema mimi sijui kitu bwana, mimi shule nilikimbia umande. Hapana. Ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kurudi shule tena, unaweza kujiboresha na kujijenga na kujiinua vizuri sana katika eneo lolote lile unaweza kujiendeleza. Basi kusoma zaidi unaweza ukasoma mistari ifuatayo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Mungu akubariki sana. Asante kwa kushiriki nasi siku ya leo katika Utenzi wa Hakika, na unaweza ukapakua nakala hii ya Utenzi wa Hakika hapo chini katika hiyo link ambayo utaiona katika video hii. Mungu akubariki. Tukutane kesho katika Utenzi tena. Amen.